Heri ya Christmas ndugu mpendwa mtazamaji wa Gossip and Lock, na leo tunaenda kumwangalia mwanamama Zari the Boss Lady akiwa anafunga mwaka. Unajua siku zote superstar akifanya jambo linakuwa linaangaliwa katika jicho la tatu, lakini mtu mwingine ukifanya jambo hilo hilo utaonekana kama umefanya tu kitu cha kawaida sana, lakini superstar akishafanya jambo lazima litrend kwenye mtandao. Napenda kuwashukuru sana ndugu watazamaji kwa kuwa pamoja kutoka Januari mpaka sasa hivi Disemba. Tumepitia katika wakati mbalimbali. Lozi kutoka Zanzibar, big up sana, yes, na Devota kutoka Lutumbi, Dar es Salaam. Tunapenda kushukuru sana kuwa pamoja na sisi katika mwaka huu mzima. Ndugu mpendwa mtazamaji, yes, Zari the Boss Lady amefanya jambo ambalo kwa namna moja au nyingine limeshtusha sana Watanzania. Yes, licha tu ya kushtusha Watanzania, lakini limeleta sintofahamu kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Zari the Boss Lady ambaye kwa kipindi hiki ameonekana akisherekea sikukuu ya Christmas, akiwa amesherekea sikukuu ya Christmas akiwa na familia. Tofauti ya kibongobongo au tofauti ya mtu mwenye pesa na watu ambao hawana pesa, yes, msimu huu wa Christmas, au tofauti ya watu wanaopenda sherehe na watu ambao hawapendi sherehe pia, msimu huu wa Christmas wenzetu wanaanza kufanya Christmas wiki mbili before, yes, wiki mbili kabla, wanakuwa wanafanya sherehe, wanafanya shopping man, wanafanya vitu vikubwa sana kwa ajili ya sikukuu yetu hii nzuri ya Christmas. Lakini kwa watu ambao wanakuwa kwa namna moja au nyingine hatuna uwezo au tunakuwa labda hatupendelee sana sherehe, sikukuu ya Christmas tunaifanyaga kwa masaa machache tu, basi unakuta tunafurahia na familia yetu siku chache, siku mbili, siku moja, masaa machache, siku zinakwenda. Lakini niko napenda tu kusema bora uzima, kwa sababu kila mtu ana lifestyle yake na kila mtu anajua anafanya kitu gani. Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanadada ambao ametrend sana kwenye mtandao kutokana na vile vitu ambavyo akifanya tu basi watu wengi wamekuwa wakimwangalia. Juzi Zari the Boss Lady alionekana akinywa uji, akausifia sana kwamba ule uji kutoka kwao Uganda ni mzuri, ni mtamu na una afya nzuri sana. Kumbuka kwamba japokuwa Zari the Boss Lady anaishi South Africa kinyamwezi zaidi, lakini amekuwa ni mwanamama au amekuwa ni mrembo ambaye amekuwa anapenda sana kufanya vitu vya asili. Sasa Zari the Boss Lady amesifia sana ule uji na kusema uji mzuri, uji mwanana, una afya bora na unapendeza kwa kweli, na tuzidi kumpa hongera mwanamama huyu mpambanaji kutokana na situation ambazo anapitia katika kipindi hiki, yes, ambacho analea watoto wake akiwa South Africa. Zari the Boss Lady hakuishia hapo, ameonyesha familia yake nzima, ya watoto wakiwepo Pinto, wakiwepo yes, wakina Tifa, yes, na watu kibao ambao anaishi nao pale, akiwepo anko zao na akina Tifa na vitu kama vile. Lakini Zari hakuishia hapo tu, ameongea ujumbe mzito sana kwenye comment, kwenye caption yake pale, akiwepo watu wengi sana wamelike yale maongezi yake au wamelike ile caption yake, wakiwepo akina Snag Boy, Platnumz na yes, kambi zote kama zote. Juzi Zari afikisha followers wengi sana na akasema kati ya followers wengi si wengi ni wapambe tu, lakini ndo wamefikisha followers, ndo viewers wake, ndo watu wanaofuatilia maisha yake. Unajua ukiwa unafuatiliwa maisha na watu fulani, basi inabidi washukuru, kwa sababu hata unapotangaza biashara fulani, basi watu hao hao watakuwa kwa namna moja au nyingine wanakusupport. Yes, nitasoma ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameuandika kama ifuatavyo. Yes, 25 December feels more like a deadline than a holiday. Who can relate? Akaweka emoji ya kucheka, akaweka tena emoji ya leli na kusema relax. Tarehe 25 Desemba inakaa kama ndiyo siku ya mwisho kuliko sikukuu. Nani shamtokea? Jiachie. Unajua kuna watu wengine ikifika hata 25 ndo anaona kwamba da, yani hapa labda Ndo kila kitu. Unajua kuna watu wengine wanaweza kuuza kila kitu, wanaweza kufanya kitu kikubwa sana ili aonekane. Jana nilikuwa kwenye klabu moja hivi hivi hapa jijini Dar es Salaam, nimeona watu wakijiachia kwenye swimming pool, watu wakijiachia wanakula maisha au vipi, watu wanabeba jiwe kichwa, wanabeba bia kichwani huku wanaendelea kuogelea. Ni maisha na kila mtu ana mfumo wake wa maisha. Yes, ndugu yetu Mario anasema life's too short, enjoy bia tamu, au vipi bwana? Endelea kuangalia Gossip and Lock na tutakuwa nakupa story mbalimbali zinazozidi kutrend kwenye mitandao mbalimbali. Huyu ni Zari the Boss Lady ametupa ujumbe kwamba ya siku hii ya Krismasi mara nyingi watu wengi wanaiona kama ni siku ya mwisho kabisa, yaani watu wanafanya kila liwezekanalo ili Christmas ikae vizuri na waenjoy sana. Thank you. Don't forget to subscribe and mwishoni pale weka comment, kuminya alama kengele ili uweze kupata story mbalimbali pindi zitakapokuwa zimetufikia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Thank you.
How many TikTok dancers do you know?
Girl, I love it when we.
I'm a savage. Yeah. Classy, bougie,